Bwana Sheikh, naweza nikasema siku imekuwa nzuri kwenu nyewe wana Simba, mmeshinda goli 2-1, lakini kwa upande fulani watu wengi washaanza kulalamika pia, unaona kama siku imekuwa mbaya, kadi nyekundu tatu mfululizo.
Sio kulalamika, hii Simba sio ya leo kwanza. Sawa eh? Simba sio ya leo. Simba ya miaka. Na wachezaji tunazungumza ni wale wale. Sio eh? Ni wale wale wachezaji wa miaka hiyo ndio hawa tunaona leo. Lakini tunaona ajabu na kushindwa kuamini na kushangaa, ambayo mechi tatu kadi tatu. Historia imetokana na wapi? Eh? Sijui umenielewa? Historia wanaotaka kutuletea hii ni historia mbaya kwa kifupi.
Historia mbaya.
Ehe, hii historia ni mbaya. Mechi tatu kadi tatu, na wachezaji si wa kigeni, si kusema kuna mchezaji mpya katokea nchi fulani kusema huyu mgeni. Hawa hawa wachezaji wa ndani. Sijui umenielewa eh? Waliotoka mfumo wa ligi na ndo hawa hawa tunakuja kufanyiwa hivi kweli? Eh? Kwa maana hiyo manunguniko tunayo. Pamoja tunashinda, lakini tunaenda ambao kwenye ligi ambayo ilikuwa ina chanzo chake ni kibaya.
FVS toka imekuja, nyie mmekuwa watu wa kwanza sasa kulalamikia kila
Mimi kama mimi hiyo ndo siitaki kabisa.
uitaki maandalizi ya kifaa.
Eh. Unaelewa vizuri eh? Maandalizi ya hichi kifaa na timu yetu za Afrika hizi, maandalizi yao ndo yanakuwa ni shida.
Ni shida.
Sijui umenielewa eh? Maandalizi ni shida. Ni sawa sawa watu wanataka kufanya, alafu kinakuja kitu kinakuja kukwamisha kwenye ufanyaji. Shabiki hajakipokea, mchezaji hajakipokea. Kwa sababu kitu kije kama chengine kinaonesha tukio na ukubwa wa tukio, udogo wa tukio. Sijui umenielewa eh? Kuna maamuzi, ni kweli pale sahihi au sio sahihi. Jibu linakuja peke yake. Kabla ya hii, walimu wasimamizi wa hii VAR na walimu wanaochezesha mpira kiwe kitu hichi kimoja, lakini wakisigana tu na kusigana kwenye kama hapo unavyoona, mwalimu alikuwa kashaiweka fair, si nachozungumza unaelewa vizuri, lakini kule VAR baada ya kwenda kuangalia imeonekana sio nini, sio fair.
Kimoja. Kuelewa.
Sasa hivi vitu viwili viwili hivi ni sasa mwalimu kaamua, alafu kule nakuta lazimeni anakwambia hapana.
Sawa sawa. Bwana Sheikh Msakuzi, mmeshinda goli 2-1. Timu yako iliyo perform leo, unaionaje leo mwendelezo huko mbeleni?
Kuanzia shabiki kwa hali hizi zinazokwenda nazo, kuanzia shabiki mpaka wachezaji wenyewe, lazima kwanza mwelekeo utuondoke, ili na kuongea kwa fasaha.
Kwa hali hii.
Hata hii tulichoshinda tuoni, sio umeelewa?
Kwa hali
Tulichoshinda tuna fulana tuliloshinda kwa siku ya leo. Sisi tunaangalia hivi ilikuwaje? Eh? Na afu tunaangalia ndo tuko kwenye msimamo wa ligi, kadi ngapi? Kitu kinachouma ni hicho. Tumeanza msimu, jibu lake tumeanza msimu vibaya.
Kwa hata mechi leo kushinda hamuone hata raha ya kushinda.
Tuone, na ndio maana nasema walimu waangalie hizi timu Simba na Yanga ni kubwa. Kwa mfumo tunaopata sisi ni mfumo wa hatari.
Ni hatari.
Sio umeelewa? Tukirudi huku ngao jamii tunaikosa. Sawa. Ukija huku tunaondoka msimu wa kadi kadi. Si vizuri. Kuna vitu vingine tuzidi kuvibalansi mpira wetu wa kibongo ili maisha mengine yaendelee.
Mbele upaone wewe vizuri.
Eh?
Wewe mbele upaone.
Kwa nini sipaone mbele? Si ndio maana kusema bila kutengeneza nyuma nitajuaje mbele? Eh? Sasa nyuma kama naharibiwa ndio maana sioni mbele, kwa sababu nyuma kwa nyenye nishakuwa kuzito. Mechi tatu, kadi tatu, kesho kutwa bado.
Bado.
Si umeelewa? Kesho kutwa bado inakuwaje? Ndio maana nasema tumikamiwa. Yaani jibu la mwisho ndio hilo. Sina tena jibu.
Mmekamiwa?
Tumikamiwa eh.
Mmekamiwa nani sasa?
Sijui. Sijui.
Ila mmekamiwa kupewa kadi.
Lakini unaona kabisa kwamba tumikamiwa. Sio kupewa kadi leo, tunazogewa kadi. Kwani moja? Si moja.
Sio moja.
Yaani hii tunaangalia kwa kadi tulizokuwa nazo na muondoko tunaokwenda nao. Hatujui nyuma yetu kuna nini. Si umeelewa eh? Nyuma yetu kinachotufuatilia hatujui ni nini mata sababu.
Sheikh, mchezaji wako kaingia dakika za jioni, vipi ulimuona?
Nani?
Mchezaji wako.
Shehe, kwa hayo mengine yote mimi sitayaongelea. Yaani naongelea hizi kadi kadi, mechi tatu kadi.
Mchezaji lakini kacheza vizuri mchezaji wako.
Hizo zingine zote tuache. Ipo siku yake shehe. Yaani leo sikuona mimi kushinda, siku nachoumia, afu watu wenyewe wanaogewa kadi ndo watu muhimu.
Ndio kinachokuma wewe.
Sijui umeelewa eh? Ndio watu muhimu. Kwa hiyo siwezi kuwa furaha ya leo japo nimeshinda, siwezi kuwa furaha. Unajua mtu ukiwa pamoja unakula na familia yako, uko hivi, lakini ukiwa na madosari tu, ukiwa na madosari kwa watu tu, huwezi kuwa na furaha kama mwenye kujielewa.
Kwa hiyo leo pia mmeshinda
Tumeshinda lakini haya madosari haya.
ya kadi.
Sasa uone tunavyochafuka. Mechi ngapi?
Tatu.
Kadi.
Tatu.
Sasa wewe unafurahia hiyo?
Hauna furaha.
Sina furaha. Sina furaha sababu hiyo tu.
Ufurahi hata ushindi wa leo.
Sina furaha na sitaki kuwa na furaha kwa kuhusu ushindi. Yaani nina mauzi kwa nini mechi tatu kadi tatu. Shehe, nimemaliza hiyo. Bwana hapo bwana maneno sina.
Hutaki Yaani umemaliza.
Hapo mimi nimemaliza, sina maneno. Hapo nimemaliza. Yaani nimemaliza nina uchungu.
Basi waambie wasiajao yajayo yanafurahisha.
Kufurahisha vipi?
Kwa Simba.
Wajayo?
Yajayo yanafurahisha.
Sijajua.
Au bado huoni?
Tunaweza tukashangaa na golikipa akawa umeme.
Kesho kutwa hiyo.
Ndio yeye, sijui hicho ndio kitachotokea kwa sasa tunafuatiliwa sisi bwana.
Anza kwa umeme.
Golikipa ukashangaa kagewa umeme, beki nani Derrick ukashangaa kala umeme, biashara imekuishia hapo.
Kwa hiyo wazee wa kadi sasa hivi.
Sasa tusemeje? Tunakubali.
Ndio mmekuwa sasa hivi.
Ndio tunavyoenda hivyo sasa.
Wazee wa kadi.
Wanapeleke huko. Na tuwe na jina hilo.
Wazee wa kadi.
Ndio wanavyotaka. Na sisi tumelipokea.
Mmelipokea.
Sasa tufanyaje?
She.
Eh?
Mmelipokea.
Sisi tunavyotaka. Tumpokea VAR ndio imetaka hivyo. Agewe yule bwana Mligo kadi nyekundu. Sawa.
Ni sawa.
Tumekubali. Tutaona na wenzetu tuendelee.
Wao kadi nyekundu hawana.
Ah, sijui. Siwezi kujua, nataka nione sasa tunapoenda ligi si ndio hii. Tuone.
Sawa sawa. Shehe. Ila mwisho kumalizia.
Ah, mimi bwana mimi nashukuru tu kwa hayo na hizo tatu tatu mimi nashukuru.
Lala vizuri.
Siwezi kulala vizuri.
Huwezi kulala Kwa nini sasa?
Sijui umeelewa eh? Lazima nitafakari nini manta sababu wa hii, kwa sababu brother, hizi timu si za jana.
Okay.
Wachezaji wakubwa. Shida nini? Labda mgeni, nitasema huyu mgeni. Shida nini? Eh? Sasa naona kama huyu iko kioo tena cha kuangalia kimenilalia mimi rafiki yangu.
Kile ukalia wewe.
Yani hiyo tena VAR imenikalia mgongoni mwangu. Kila ninachokifanya.
Kila siku wewe.
Kila nikisema hivi nitoe tayari. Ah, blaza bwana, muda mgetu angalieni.
Alafu tena watu wako muhimu pia.
Eh? Si watu wangu muhimu. Yaani shehe, umekuja na gari lako kaambiwa kabisa toa tairi la mbele zote mbili, utaondoka hiyo safari?
Ah, huwezi kuondoka.
Sasa ndio hiki kinachotakiwa.
Eh? Na niliu what a player anakuambia.
Na kinachouma zaidi uwezi kufuraha, hatujui kesho na tunafanyiwa nini.
Ah, ndio shida hiyo.
Shida iko hapo. Tushakuwa pungufu.
Eh.
Hatujui kesho kutwa tunacheza hapo ujue. Sasa tunachezaje?
Na ndio maana kumbe una furaha leo.
Na je, tunavyocheza huo mpira utaisha au ndo 4-4? Ndo tunavyoondoka, si umeme kila timu, kila mechi.
Kipa kaa pembeni.
Ndo utashangaa hii. Ti kipa umevuta mguu twende.
Anaingia.
Kwa hiyo tushaingia sisi wazee wa denja. Kwa hiyo unaona kabisa nyekundu nyekundu kwanza hazina baraka.
Nyekundu
Hazina baraka. Tunapoendea kabisa unaona tunapoendea pabaya. Na ndio maana ninavyokuambia walimu wote wanaongoza hizi ligi watizame. Ziko rafu, angalie wa mbele na wa nyuma nani. Sio, umeelewa eh? Kama mpira hapa wa kibongo akifuata hizo sheria 12 wanazozitaka wao. Ah, itakuwa hatari ndugu yangu.
Una nini la kuambia bodi ya ligi?
Eh?
Bodi ya ligi una nini?
Ipo siku yake.
Waliweka hivyo vitu.
Mimi nitafute baada ya kucheza mechi hiyo inakuja.
Una neno la kuambia?
Tena kubwa sana na zuri tu.
Kuhusiana na nini?
Lolote nitalokuja kulizungumza siku naomba wewe nitafute.
Leo ni hilo tu.
Mimi nishachoka, yani najiona hapa punzi kama zinatokea kwenye pua tu. Sielewi.
Yaani sasa hivi uelewi.
Ya hapa nimejitahidi sana yani.
Kadi zimekuvuruga.
Ah, zinanivuruga bwana, tena vibaya mno hata kama wewe kweli. Eh?
Nakwambia umeoga lakini mjini hauendi. Kwa hiyo umeshinda lakini una furaha.
Eh, kweli.
Sio kweli.
Ah, tumechoka shehe.
Umechoka.
Eh, sana.
Itabidi lifuatiliwe ama nini?
Eh?
Alifuatiliwa au vipi?
Tutajua sisi.
Mtajua hiyo.
Tutajua sisi. Mashabiki tutafahamu ukweli au uongo.